Hello, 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 hello. Nimekaa hii mtungi sana wadau. Mko fiti lakini? Mko best? I'm also fantastic, fantastic, fantastic. So guys, nataka niwakumbushe msubscribe. Subscribe. Bana, kusubscribe bana si kitu ngumu, ni kufinya tu aka button. Tufinye. Finya aka button. Unaona aka kengele kako hapo? Finya kengele. Itakuletea hapo all. Guza hapo all. Okay? Tunaona kazi. Maza hapa hivi kuna story ya mdem fulani. Hii ni sad story by the way. Lakini sasa tutafanya nini? Kuna relatives zingine tu wananga huruma yani, hata unashangaa. Ni nini tulikukosea wapi? Ngoja kwanza cheko ni cheki kitu. Okay, inafanya kazi. So there's this girl alikuwa kwa hajajiweza sana, lakini tunasema wako sawa, lakini si sana. So dem anafanya tu fiti, amemaliza high school. So kumaliza high school form 4. So kuna hii mwaka moja yenye akingoja sasa kwenda kuolea ma campus. Kuna mpaka September. Sasa kama amemaliza around November. So mpaka next year September ndo una join sasa kole ama campo. So huyu dem hakuwa na form. So like kushinda hapo na madhe like hiyo iko na mbamba sana. So akaamua wacha visit auntie. Kuna auntie yake fulani alikuwa anakanga Nairobi. Nairobi. So sasa amekuja after December, so amemaliza November, hiyo December kwa Christmas kwao. January akakuja. So January kukamu hana form. So alikuwa anakaa tu kwa house sana sana. Auntie Sunday fulani auntie yake akampe idea. Sasa sisi tunakaa kwa huko home. Hata si utafute kitu unaweza fanya fanya hivi, like akaona yenyewe tunaweza fanya. Obviously nini? Computer packages. Akaamua kwenda computer packages, but sasa computer packages is not that serious. So bado most of the time alikuwa tunakaa home. So the auntie was married. Na auntie alikuwa anafanya kazi ya salon. Mambo ya urembo urembo hivi hivi. Na sasa the husband alikuwa kama mtu wa writing. Hao watu wanashinda kufinya finya. Kwenye pressure kwanza mbona finya finya laptop anatoka na dollars. Ni hao sasa. So the guy most of the time alikuwa anatoka kwa nyumba. Na akitoka kwa nyumba anatoka tu masaa usiku. Akitoka usiku ni sherehe maybe afu arudi, like most of the time ndio alikuwa anashinda kwa hao. So hapo hivi ndo sasa hapo ndo story yetu inaanzia. So the girl amepewa idea. So that is January, February ndo ameamua acha nifanye computer packages. So but sasa unaona hiyo time yote alikuwa tunakaanga tu home. Auntie anaamka asubuhi anaenda tu salon. Kuna shop kubwa hapo sana ya salon. Hizi ni kiasi. Okay. So akona shop kubwa sana, so yeye ndo alikuwa na run hiyo shop. So the uncle, the nini, the uncle, so the husband. Sasa kwa shindanga tu kwa house sana sana, maybe anatoka anapiga errands kidogo kidogo anarudi. Lakini ndio kwa kazi yake mingi ilikuwa tu kwa lap, alikuwa shindanga tu na laptop. Kwa laptop, alikuwa anatembea na laptops kama 4 hivi. Like alikuwa so busy. So the girl here, kwa nyumba tu alikuwa shindanga maybe akifanya fanya usafi. Ikifika masaa lunch anapika lunch, anapelekea auntie packed lunch. Sasa since kuna haja ya kula chakula hoteli, na yeye tu ako hapa tu ako idle, kuna kitu anafanya. So alikuwa anampikianga anampelekea. Yeah, na kufanya tu usafi. So like kitu kama hizo. So unajua tu ka housewife in short. Housewife. Hapana. House help. Hey, naweza kusahau hizi vitu. So kitu kama hiyo. So until kafika hiyo mwezi ya pili, hiyo mwezi ya pili saa February akaamua sasa kuingia cha chuo. So chuo alikuwa anaingia, alikuwa na two hour class yes, kwa siku. Na ilikuwa kitu ka hakuwa anaenda siku zote, I guess mara tatu hivi kwa wiki. Na ni 2 hour, 2 hours. So akienda asubuhi, sasa akichukua class za asubuhi, asubuhi anatoka 12, kutoka 12 anaweza rudi home, apike lunch, apeleke, like kitu kama hiyo. So most of the time alikuwa anashindana na nani? Na huyu mjamaa. Hey, huyu mjamaa alikuwa tu so professional. Hata like the respect was there. Hakuwa na mambo mingi. So apart from Hakuna like hakukuwa na anything to suspect, kila kitu iko tu sawa until saa day fulani the auntie akapatanga emergency kwao. Sijui ni babake na mama yake, kaenda nasikia niko na gas, sijui kama mama yake na babake akalikuwa msick, so lazima angeenda since sijui kama ma sisters zake wanakuanga majuu, so yeye ndo sijui kama yeye ndo ako Kenya, sielewangi juu yeye ndo alikuwa anaenda tu kumwangalia. So alikuwa ameenda for about kitu ka weekend, ni weekend na some days. Hii story niliambiwa auntie alitokanga on Wednesday, hata akachaka ameambia the victim here, so our girl here akamwambia, so nikienda utakuwa ukienda kwa shop unaniangalia ka hawa watu bado wana run fiti. Yana yeye ana noma, akaambia ni sawa, mimi nitakuangalilia. So like alikuwa anajua tu responsibility zake, anaamka asubuhi, breakfast anapika pika hapo ya, alafu anatoka anaenda anaangalia angalia, anarudi tena anapika lunch, anaenda tena anaangalia angalia, like hiyo ndio ilikuwa tu routine yake. So alikuwa ameshashika hizo stuff. So alikuwa room pia itokanga on Wednesday, aka huko Wednesday, Thursday, Friday, weekend ikapita, Monday to kitu kaa one week hivi alikuwa anarudi hiyo ingine on Friday. So this weekend, hii weekend ameenda, no, si obvious the husband is ni weekend, shafia fia tu laptop zake. Weekend ikifika masaa jioni anatoka anaenda sherehe, toka anaenda sherehe, anapiga piga vitu zake hapo, anarudi kazi zake zimeshika, anarudi anakula, either kama anakula ama analala, ataamka kula asubuhi ama masaa ataamkia tu ni sawa. So it was just normal. So our girl here, this particular weekend alikuwa ana watch movie. So alikuwa kwa TV tu ana watch watch movie, ana watch watch movie. Ako hapo ashapika nini supper. So like anakula tu akiwatchingi tu movie. So ako peke yake kwa nyumba, si the uncle ashatoka ameenda tu shughuli zake kupiga sherehe. So ile time anakula anakula anakula, movie ikiendelea, akasikia mtu ameknock kwa mlango. So akaenda akauliza ni nani, akapata kumbe ni uncle yake, juu alikuwa amelock milango. So unajua mademu uoga. So akamfungulia fiti, alikuwa so drunk, yani design sema tu alikuwa tu wasted vibaya. So akamfungulia yeye, akamshikilia, hata ni kuanguka anaanguka, akamshikilia, akamweka hapo hivyo kwa couch, akamtoa viatu, yeah, akamwekelea tu blanketi, wewe time ataamka akule. So msichana akawatch watch movie, I guess episode ikaisha ama nini. So akaenda kulala. So kwenda kulala, akaamua kwanza apige shower then alale. So time ako shower anapiga piga piga shower, anapiga piga shower. Sasa kwenda kwa room yake sasa ndio alale. Sasa kwa room yake akichange, so akijitayarisha hadi kulala, akiprepare kulala, hey, alisikia tu mlango umefunguliwa. Wa so sasa like ako naked, like hana anything, si kujipanguza ajipanguza ndo alale, avae either majumpsuit alale. Akasikia tu mlango umefunguliwa, vuap. Kwanza ako in shock, like hiyo time alikuwa ameshika, akajaribu kujifunika but ai, utafunika nini? Ushaonekana, ushaonekana. So kuangalia fiti akapata ni anko yake. So hey, anko, mbona hujaknock mlango? Na it's not usual. Like lazima knock kama anamuitianga from a distance. Kama uniletee hii, kama unifanyie hii. So it was unusual ya kufungua tu mlango hivyo. So like it was an awkward moment design. Huyu msee ni mlevi. Umefungua mlango yangu hivyo, umenipata nikuwa hivyo. Sasa tunafaa kuongea nini? So like msichana alichukua blanketi sasa kiduvet akajifunika. Akauliza anko wake ni nini shida, unataka nini? So sijui nini iliendelea hapo. Long story short, anko wake aliend up kumrape hiyo time.
Sijui kaa siwezi jua kaa ni kuwekelea pombe, siwezi sema ama alikuwa na intention za huyu dem kutoka kitambo, sijui. So aliend up kumrape. Now the story hata sasa hata story sasa ndo story inaanza. So after kumrape, it was on a weekend. Huyu msichana akasema wacha apigie the auntie sasa the following day amwambie kitu imehappen. So akampigia simu. So before ongee, auntie yake tu ameanza tu kulia like hayuko sawa. Akaamua wacha nisimwambie, wacha akikuja nitamwambia, wacha saizi ngaa akona issues zake. So the uncle akaanza kumwambia, cheki cheki, usifanye nini, usiseme usiseme, like so hiyo sio kumstalk, oh sijui ni nini. Lakini udem hakuwa tu comfortable, yani hakuwa tu comfortable kutokea usiku. Actually hata kutokea hiyo siku ya incident happened hiyo weekend, until that time mwenye auntie yake alikuja, hakuwa kwa hiyo house, alikuwa ameenda kwa best yake, alipatanga best hiyo time tu alikuwa anasoma. So alikuwa anaenda kwa best yake, alikuwa anakaa kwa best yake until sasa siku auntie alikam. So siku auntie alikam, alikujanga tu akaona ako na sorrow sana, like alikuwa na hakuwa fiti like. So what happened ati the ule msee alikuwa mgonjwa kwa auntie, sijui kama ni kudeda idede ama ni nini. So the auntie was not okay at all at all. So hata angeweza kumwambia, akasema acha nicheze chini, hii story kwanza ipite then nitamwambia. So hii time yote sasa hawezi enda kulala kwa beshte yake juu auntie ata suspect. So alikuwa anakuja anakaa hapo. So hata akikula dinner sometimes hapo ilikuwa tu just an awkward. So hata kuangaliana ilikuwa shida hata hey. Anyway, so like ilikuwa tu so uncomfortable mpaka ikafika point sasa after auntie ashamaliza story zake akaamua kwenda kumwambia, hey auntie, iko hivi na hivi. So akaenda kumwambia, oh auntie, iko hivi, nani alikamu alikuwa mlevi sijui ni nini, akafungua mlango, oh akanirape. So mi tulikuwa tuna expect sasa alikuwa ana expect auntie yake atamdefend, like atakuwa na side, anza kusema oh sasa like anaenda question bwana yake. But the auntie alikuwa tu na sijui nini ilikuwa na shida yake. Akasema actually wewe ndio tumekuwa hapa hivi, umekuwa ukivaa vibaya sijui nini, like akamgeuzia tu story, wewe ndio umekuwa ukitaka bwanangu, bwanangu hawezi fanya kitu kaa hiyo nini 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 nini. Akaenda akauliza sijui sasa hapo kwa kesi, oh akauliza bwana huyu, wewe sasa anauliza bwanake, wewe kwa kitu gani ulifanya? Wapi sasa ataruka mwanaume afikia anaanza kubali makosa, karuka. So msichana, the auntie akapigia mama huyu msichana. So msichana like mamake alikuwa so disappointed design, hata hakuwa hata kumuona, like alikuwa amechoka yani. Ai, ai, hiyo ni tabia gani yani? Unamtuma kwa auntie unaenda huko unalala na bwana yake. Like hiyo kitu ilikuwa ilimbo design, hata alikuwa hakuwa poa kurudi home, like alikanga sana. So hiyo mwaka ilifika hata hakujoin chuo, like aliamua kwanza kwenda kwa best yake, akakaa kwa best yake mpaka September, hata ikufika hakurudingi home. Like hakuwa hiyo guilty, hata haamini yani naweza fanyiwa hivi tena watu wa kwetu waniruke kwanza auntie yangu ni so yeah, alikanga huku hivi nje for kitu one year basi. Sijui kama irudingi home. Mimi akinipea hiyo story sijui kama ashairudi home tena. Sijui kama ashairudi home. But ni sad man, like unarepiwa alafu tunangoja wakusaidie, wanakugeuzia, wanakuambia ati wewe ndio umekuwa uki so ina bore, ina bore, ina bore, like yani hizi vitu hey. Yani anko hata si anko sasa, acha na anko sasa, acha hata mwenyewe kumrape shida sasa, auntie mwenyewe una defend bwanako. Anyway guys, see you next time. Hiyo story ya leo hata mimi nasikia imenichokesha akili. Adios. Ah.